Na mtazamaji, leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi Julai mwaka 2024, karibu katika taarifa zetu ambazo nimeweza kukuandalia. Natumai kwamba ubuheri wa afya, mwingi wa rehema na neema kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Langu jina ni Brian Ikologoli. Na mtazamaji, tuandamane moja kwa moja hadi kwenye taarifa zetu ambazo nimeweza kukuandalia leo. Na mtazamaji, hali ya majonzi imetanda katika kijiji cha Emalingana, eneo la Mahon, kaunti ndogo ya Butere, kufuatia kifo cha mpendwa wao. Mwenda zake Josephine Mulongo alikuwa mmoja wa watu ambao waliuawa na kutupwa katika shimo la Kware, Mukuru kwa Njenga, jijini Nairobi. Mwanahabari wetu Masikibe na taarifa hiyo kwa kina.
Ni kisa cha kutamausha mamake mzazi Phyllis Owino akisimulia kuwa aliona mwanawe kwa mara ya mwisho mwezi wa 4 mwaka huu alipofika kutoka mjini Nairobi kuwajulia hali bila kujua ndio ilikuwa mara ya mwisho ya kumwona mwanawe.
Amekuja hapa mwezi wa 4 huu mwaka. Alipokuja akaninunuliako chenye anawezewa. Akaniambia, mama, sikuwa na kitu, lakini nilikuwa natamani tu nimuone, plus watoto wangu niwaone wanaendeleaje. Ilipofika tarehe 26, dadake akanipigia simu akaniambia, mama, nimeota vibaya. Nikamuuliza, umeota aje vibaya? Nimeota Josephine ako chini ya mtoni. Na Josephine akitoka jana aliniambia, Peris, niangalilie kwa mtoto wangu. Nafika tu hapa karibu narudi. Nikaangalia hiyo siku, nikaangalia hiyo siku sioni.
Mwenda zake anasemekana kutoweka tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka huu baada ya kupigiwa simu na mtu asiyejulikana na kisha kutoweka kwa wiki 3 kabla ya kumletea dadake ndoto kuwa aliuawa na kutupwa ndani ya shimo.
Josephine mimi alikuja kwa ndoto on Monday, kaniambia dadangu, mimi nasikia baridi, niko kwa mto. Nikamuuliza kwa mto wapi? Hakunijibu, akadisappear. So on Monday. Thursday nikatoka kazi nikasikia niko tired, sikupika mimi nikalala. Kulala kufikia saa 5 usiku alikuwa amenikujia. Ananiambia dadangu, nikwambie mi waliniua, walinidunga visu kwa mapaja na kwa shingo. Mi siko mzima, lakini niko kwa maji. Na kwa maji ukiuliza Peris atakuonyesha hiyo maji.
Lakini jinsi nilivyopata habari ameota na wenzake pia wameota. Mzee jirani yake pia amemuota mara mbili. Nikasema, ah, Peris mtoto wangu.
Babake Walter Owino anadokeza kuwa alipofika makavani kuutazama mwili ya mwanao, mwili huo ulikuwa umekatwa vipande viwili.
Wakati ambao tulienda kwa mochari huko, tulipata mwili ilikuwako mmoja, lakini ilikuwa vipande viwili. Sehemu ya juu ilikuwa peke yake na sehemu ya chini peke yake. Wakati ambao alikuwa anakuview the body.
Msichana wangu alikuwa msichana mpole, mtoto wa furaha, mwenye hata ukimwongelesha kama amekasirika, hawezi kuonyesha amekasirika. Akiwa karibu na mimi, nasema tu mama, Mungu akusaidie. Mungu akusaidie uwe mzima, nikija hapa nyumbani niwe nikikupa.
Familia hiyo sasa inalilia vyombo vya usalama kufanya uchunguzi wa kina ili yule aliyehusika aweze kuchukulia hatua kali za kisheria, huku babake akitoa wito kwa serikali na wahisani kuingilia kati na kusaidia kusafirisha mwili huo hadi nyumbani ili waweze kuuzika.
Alihusika, mimi nasema ikiwa atapatikana achukuliwe hatua. Manake hawezi kufanyia mtoto wangu unyama jinsi alivyomfanyia hivyo. Ilisemekana alipigiwa tu simu. Hakuwa mtu wa kutoka. Alikuwa hapo kwa nyumba yake anashughulika, ametoa manguo nje anafua. Na simu alivyopokea hiyo simu, aliweza kurudisha manguo kwa nyumba na akafunga kifuli. Akachukua kuwa huyo mtoto wake akapelekea dada yake, manake walikuwa wanaishi karibu na.
Na sasa yule alimuita dakika mwisho alikuwa ni nani? Ni kitu nilikuwa nataka kujua alikuwa ni nani, na kusudi ya kuuawa kwa mtoto nilikuwa nataka kujua ni nani, kama ni upande wa mapenzi ama upande wa kisiasa nijue.
Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, mimi ni Kibe Masi.
Naam, shukran sana Masi Kibe kwa taarifa hiyo kutoka kule Butere, kaunti ya Kakamega. Na tukisonga mbele ni kwamba mwanamke mwenye umri wa miaka 46 amefariki baada ya kuteketea ndani ya nyumba yake eneo la Ekero, eneo bunge la Mumias Mashariki, baada ya mtungi wa gesi kulipuka huku mali ya dhamana isiyojulikana ikiharibika. Brenda Atieno na Bakari Umsebe walishuhudia tukio hilo. Wanasema kuwa moto huo ulizuka mwendo wa saa 4 asubuhi, juhudi zao za kumwokoa mama huyo zikiambulia patupu, kwani mlango ulikuwa umefungwa na ndani mwili wa mwanamke huyo umeteketea kiasi cha kutotambulika. Familia mwenda zake iliyofika katika eneo hilo la tukio ambapo amekodi nyumba ya kuishi imesikitikia kifo cha mpendwa wake, ikidai ni pigo kubwa.
Nilisikia tu sauti, though hiyo time hakuna mlipuko ilitoka. Mimi nikikuja niliona moto mingi kabisa. After kitu 30 minutes ndio kitu kama gasi ikalipuka. Alikuwa anapiga nduru moto moto. So mi hakuna vile ningeokoa juu ilikuwa imeshika vibaya. Nikaanza kupiga nduru, ndio hao vijana wa stage wakakuja.
Jukumu yetu tulijaribu kugonga sababu mama alikuwa amefunga mlango na padlock hapa katikati na nyuma. So wengine walikimbia nyuma kuanza kubomoa nyuma, wengine tukaanza kubomoa hapa mbele, lakini hiyo harakati ya kubomoa ikawa moto ikatuzidi, so hakuna mtu alifanikiwa kuingia kumtoa.
Nilipokuja nilipata mazima moto kama wanazima nyumba, na tayari dada yangu alikuwa shaaga, ametolewa nje, amekuwa kama nyama choma.
Mwana wanje oyo niwabele niyaninda obwatoto. Yakana mama sokona inzala ta, mama sonyala khulilia tsinyanga khabili tawe. Yangania. Solilia tsinyanga khabili ta, olasakha. Musiani wabu uno yetsere arakho liani. Busuma inzala yakhakwa kananga. Mama, otsia mungo womundu khutsia khusabanga obusuma tawe, nomba khusaba ichupa ta, yangania. Yabere omwana wanindo.
Alikuwa anang'ang'ana na kusomesha familia yake, hata kulinda na jamii yake. Hata sisi huwa anatusupport. Tumehuzunika na tumepoteza.
Mtu amekuwa na cereal, amekuwa na kila aina ya kitu alikuwa anauza, magazi. Juu hiyo ndio tunaona labda ndio imechangia sana moto kumfikisha mahali ambapo imemfikisha hapo.
Ni nyumba tatu za duka zimekuwa affected. Ni kitu ina worth around 3 million kutengeneza.
Naomba government ya Kakamega ikiongozwa na Barasa, ingekuwa kama wazima moto wangekuwa hapa Mumias, hizo dakika zenye wamekimbilia kutoka Kakamega kufikia hapa, wangeokoa mama. Lakini sasa unapata sababu changamoto yenye tuko nayo, wazima moto wako Kakamega, kitambo upige simu, kitambo wajipange kukimbia kutoka kwa kufika hapa, unapata usaidizi wetu huku Mumias ni ngumu. Sababu ukiona kitu imehappen hapa, pia juzi imehappen pale Mumias. Same same tu, wazima moto walifika Mumias kama kila kitu imeshaungua, vitu zimeshaharibika. Sababu ukiona huyu mama, kama mi bodaboda, niko na uchungu sana. Sababu huwa akienda town kuleta mizigo, mimi kama bodaboda ndio nabeba.
Na tukisonga mbele ni kwamba kama njia mojawapo ya kuwapa wanafunzi mafunzo ya kidemokrasia humu nchini, zaidi ya wanafunzi 1480 katika shule ya kitaifa ya wavulana St. Patrick's Iten katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wamepata nafasi bora ya kuwachagua viongozi wao. Hafla hiyo iliongozwa na tume ya uchaguzi humu nchini IEBC tawi la eneo bunge la Keiyo Kaskazini. Kulingana na msimamizi wa uchaguzi kutoka tume ya IEBC katika Keiyo Kaskazini, Norbert Kimtai, amesema kuwa hatua hiyo itaenda ama itasaidia kurahisishia wanafunzi ambao wataenda kuwa wapiga kura katika uchaguzi wa mwaka 2027 kuwachagua viongozi wao.
Kwa majina ni Dennis Kiptoo. Manufaa yetu kwa hii election, itatusaidia kuvote, kuchagua members wata represent administration.
My name is Onyango Hilary Oyo. I'm a Form 3 East member of St. Patrick's High School, Iten. I've been currently serving the school as the routine captain. I believe strongly that this vision that I am having will be achieved if I manage to get this chance of being the school captain of the school.
My name is Keith Komoi Mutai, and I am vying for the boarding captain. As a student, I feel this opportunity is wonderful as the students are provided with the opportunity to choose their leaders. It's not one-sided and they can reflect on their actions. And it's also a training to them for tomorrow, as in a few years they'll be choosing their own leaders.
We are riding on this particular exercise so that come 2027 or in future elections, The students will participate fully as voters of this particular country. So the school is a national school which draws students from all over the country, the 47 counties in Kenya. So we have a good catchment area for the voters for the education, because they will go back to their societies after school to go and impart knowledge to other voters or even the parents or their siblings, the other siblings, so that in future they will have easy time during the electioneering process.
It's a way of demystifying the body of IEBC to our students so that they get to understand what is the role of IEBC, and also to ensure that we show them it's a level ground, it's fair, it's not that the teachers and the principal controlling them. Ni jinsi ya kuwasaidia kujieleza. Wasipofanya campaign hawatajua kujieleza, kwa baada ya shule pia watataka kujitetea, waseme hii ni maono yetu kuhusu jamii, tuna mipango hii na mipango hii, tutafanya hivi. So that's about mentoring future leaders, and we have very potential leaders.
Na tukisonga mbele, imebainika kuwa 3% ya wakazi wa eneo bunge la Mlima Elgon kaunti ya Bungoma bado wanajihusisha na mila ama potovu ya ukeketaji wa wasichana wenye umri mdogo, ambapo wadau kutoka sekta mbalimbali wamehimizwa kuzidisha mikakati ya kukabiliana na swala hilo ambalo limepitiwa ama ambalo limepitwa na wakati. Akizungumza mjini Kapsiro kwenye hafla iliyowaleta wadau kutoka sekta mbalimbali kujadili namna ya kukabili visa hivyo, msimamizi wa bodi ya kukabiliana na ukeketaji nchini Bernard Loloji anahoji kuwa licha ya mila hiyo kupitwa na wakati, inasikitisha baadhi ya jamii bado zinajihusisha nayo, akisema kufikia mwaka 2030 watakuwa wameitokomeza.
Tuko hapa Mlima Elgon na tumekuja kwa sababu ya mambo ya gender based violence, na tunajua ya kwamba female genital mutilation is one of the worst forms of gender based violence ambayo inasumbua wasichana wetu. Lakini tumeongelea mambo ya mimba ya mapema kwa wasichana wetu na wasichana wetu kuolewa wakiwa bado hawajafikisha miaka. Kwa hivyo tumekubaliana na wazee wa mlima kwamba number 1 tuta declare FGM ifike 0, kwa sababu saa hii tuko 3.2%, so tunataka ifike 0. Kwa hivyo wazee wata declare waseme hawataunga mkono tena mambo ya ukeketaji, kuongeleshwa na wazee waweze kujua culture ya Wasabaot na waweze kuweka zile culture mzuri na wa do away with culture mbaya. Na wakati hiyo ambayo tutakutana na hawa vijana waweze tena kukua champions wa anti-FGM, wakuwe champions wa anti issues of pregnancies, kwa sababu vijana wana play role kubwa sana katika kuweka wasichana mimba na wana drop out of school. Kwa hivyo sasa hiyo ndio mipango ambayo tumeweka, na tumesema tunataka wazee wa hapa waweze kuja pamoja na leadership ya hapa ili waweze kuhakikisha ya kwamba Mount Elgon itaenda mbele.
Mimi kama mjumbe nilikuwa mstari ya mbele kupitisha sheria yenye ilipiga marufuku mambo ya FGM, na nafurahi ya kwamba kwa sasa hiyo 3% yenye imebaki tunaenda kukamilisha kama jamii tukiwa na wazee, tukiwa na machifu.
Tumefanya assessment tukaona kwamba toka serikali ilipoanza kupigana na hii shida ya ukeketaji wa wasichana tumefanya maendeleo makubwa kabisa. Kwa sehemu hii ya mlima wa Mount Elgon tumeona kwamba tumebakisha tu 3%, na hiyo ni kazi ambayo in the next 1 year or two ni kazi ambayo tunaweza imaliza. Ile ingine ni mambo ya mimba za mapema kwa watoto wasichana na pia mambo ya gender based violence, na hizo pia ni kazi ambazo
Tukiendelea ni kwamba wanafunzi wa shule ya upili ya St Andrews Matulo eneo bunge la Webuye Magharibi wamehamasishwa na kikundi kimoja cha wanawake wasomi kutoka eneo la Magharibi, wasichana wakipokea sodo, wengine watano wakipokea ufadhili wa masomo kwa miaka 4. Mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa na taarifa hiyo.
Bi Dorcas Kombo, mkewe aliyekuwa mbunge Musikari Kombo, ni kiongozi wa muungano huo wa Women on Board Western, na anasema waliungana kwa nia ya kurejesha shukrani kwa jamii hasa masuala ya mtoto wa kike, japo akasema wanalenga kusaidia watoto wa kiume siku zijazo.
Pamoja tumesema wacha tu we pamoja, we form a group and we look back to where we came from and we see how we can help the students, especially girls. But when we, what we especially boys, lakini when we will have means improve, we will also target the boys because all of them have got problems. But the problems we are having now that are everywhere talked about, whether you are killing children and throwing them in the quarry, ni wasichana. Kama to be raped, ni wasichana. Kama kukosa sanitary pads, ni wasichana. Sasa that is why we started with girls.
The world cannot move without you. And we are here to reaffirm to you, as your mothers, we love you and we care. And to the girls, you have been told it's all about following your path. Same to the boys, we love you. That's why we have come to boost your morale, to believe beyond St. Andrews, that there is life and bigger life.
Aidha, wanafunzi walipata fursa ya kuhamasishwa kuhusu masuala ya hedhi na hatari ya matumizi ya dawa za kulevya na mimba za mapema, miongoni mwa masuala mengine.
You can see we have women of reason seated here. Women who have a career track. Women who have worked hard to be where they are today. That means even you can be able to sit in these chairs we are sitting on today. You can excel through your academics to become a professional that will have a reputation that will be recognized internationally and even in our country, Kenya.
Kwa kwamba kuna watu wanatumia dawa za kulevya. Kwa nini unatumia dawa za kulevya? Inamaanisha hauko healthy. Kuna kitu unafunika na hiyo dawa ya ulevi.
It's not too hard for you. Msihepe hiyo kitu. Physics. These things are going to become a daily part of your life.
When you are in school, when you're a student, the only work you should be doing is using your hands to write, your brains to think, and your feet to work around and to do what your parents are telling you or what the teachers are telling you to do. Pregnancy is good, so it is not wrong to be pregnant, but at the right time.
Hata hivyo, mwalimu mkuu wa shule hiyo ya St. Andrews Matulo Bi Joan Kikechi analalamikia visa vya mimba za mapema, hali anayosema inalemaza masomo, huku pamoja na bodi ya shule hiyo wakipongeza msaada waliopokea kwani utawasaidia wanafunzi.
Team. So the girls, you should clap to that. So some of the factors that have been affecting us, maybe students have already told you, but we have majorly absenteeism, which has greatly reduced, but we still have students who are absent from school. And lastly, for the girls, the sanitary, have had 4 pregnancy cases. I know the girls don't want this to be heard, but it is true. In 2024, the cases recorded are 4. Out of 215, we are hoping that there is none that is hidden from us.
Coming to boost our academic standards of the school. Thank you so much, because we have had challenges, especially related to our girl learners. And above all, as you come, I know we are going to make a step up academically.
Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.
Na taarifa hiyo yake Jeremiah Wekesa inanipa fursa ya kuingia mapumziko. Anasema kwamba zidi kucheza loto ili nawe uwe mshindi. Kucheza ni rahisi, unaenda kwenye simu yako paybill, unaweka 777 000, account name unaweka sasa, amount unaweka kati ya shilingi 50 hadi 2000, nawe utakuwa mshindi wetu. Usiende mbali, narejea na taarifa zaidi.